Madems mpo, madems. Niliwaambia tuanze kufake live, mkaanza kunitukana. Mi nishaanza tayari. Sasa iko hivi, Saturday nilienda Mawindoni. Nikaenda kwa hoteli moja kubwa, sitaja jina. Kwenda hivi kuingia hivi, nilipatana na face ya mzee mmoja hivi anakaa do. Na amekelea kifunguo pale, nikaifanyia mahesabu, nikaenda nikakaa hapo karibu na yeye. Nikapita hivi akaniambia hi, nikamwambia hello. Nijifunze kukua mtulivu, ukienda pale usikuwe na kiherehere. Nikaenda nikakaa chini, kukaa chini, huyo kijana waiter akakuja. Akaniambia hi, nikamwambia hi. Utakunywa nini? Nikamwambia kwanza, first of all give me a cup of coffee. Na ukienda huko usianze kuitisha ma white cup unakunywa zile za wazee, Guinness. Unateremsha class. Nikaletwa coffee. Sasa nika text. Si nikwambia lazima mcreate group. Nika text rafiki yangu nikamwambia na nimekuwekea credit ya 200. Nataka unipigie simu mtu wenu ako hospitali ako na shida ya nini ile ya kubeba mimba kwa mshipa ile inaitwa ectopic. Uniambie hivyo nini na nini tuongee hapo, from there tutajua venye tutafanya, don't worry. Kaniambia ni sawa. So mimi niko pale, hii ndio ilipigwa. Na nilikwambia ukienda kufake, usifake na simu ziko hivi hivi my dear. Lazima ukuwe na vitu kama hizi. Si niliwaambia vitu kama hizi. Sasa hii ndio ilipigwa. Rafiki yangu amenipigia. Hello. Hi, yeah, hi. Yeah, niko poa, I'm good. Sorry? Hospitali wapi? Oh my God. Nini nimefanyika? Ah. Na amehudumiwa? Ni yeye huyo anapiga nduru hapo? Kwa nini hawajamhudumia? Yeah, I can understand. Eh, amebeba hiyo mimba ya mshipani. Oh my God. I know, I heard it's very painful. Na kwa nini hajahudumiwa sasa? Hajawekwa kwa nini? Hajapelekwa kwa nini? Kuoperatiwa? Acha nataka deposit. Deposit ya ngapi? Oh my God. Oh my God. Ah, we. It's so unfortunate because I've already reached my target on my M-Pesa. Yeah, leo nimefanya transaction mob sana. Yeah. Yeah, target nini inakuanga 500. Nisha nini zote. So I can't send money now unless kesho. Wacha niangalie kwa hii simu nyingine nione kama naweza kuwa na kitu, lakini I don't think so because I don't deposit pesa kwa hii simu. Hii hata haina kitu mam. Kai, what do I do? Ooh. Huwezi ongea na madaktari wamweke kabla ya nini? Eh? Oh my God. Yeah, and my credit card is not working. Kuna delay kabisa, ningefuruta nikunini. Oh, maybe I will talk with my friend nione kama anaweza nitumia. Atume kwa hii namba ingine ndio hii ingine iwezi tuma pesa saa hii. Saa hiyo unasema umefika target ya 500,000, unatoa wapi? Si ni kujifanya. Sasa akaniambia, "I'm sorry to interrupt. Head ni kama ni mtu mgonjwa." Nikamwambia eh. Akaniambia I'm a doctor. So ni nini hapa? Nikamwambia inasemekana hiyo mimba. Akaniambia it's so painful. Anafaa kufanywa hivyo haraka haraka. Nikamwambia oh my God, si wanataka pesa na mimi sina pesa. Leo hata actually nimefanya transaction mingi sana za job. Sijui venye nitafanya na hii simu nyingine haina pesa. Akaniambia maybe I can help. How much do they need? Nikamwambia 15,000. Akaniambia ukinipe hiyo namba unasema haina nini nikuwekee. Akaniwekea kwa hii. Ule fala nikamwekea 1500. Najua ukiweka 1500 imebaki zero moja nifike 15,000. Nikaweka hivi akaona imeenda M-Pesa. Si nimemlipa mshahara yake. Si mzee akachukua namba yangu. Anashinda kunipigia simu. Ananiambia kama Saturday tutameet tukunywe coffee ndio tujuane zaidi. Na alinisaidia papo hapo. Nimeangukia nimepata mtu. Weka hapo ni ufala wako. Lakini ukianza kufeki, niliwaambia mcreate chama mtafute vitu kama hizi. Si kwenda hivi na teki nimepasuka pasuka ama hii ni viniski. Imepasuka pasuka ndio unafeki nayo, mtu atajua wewe ni mwizi. Atajua wewe ni mwizi na hawezi kukutrust. Ukiwa na hizi my friend, utawaingiza box. Iwinjo.